Kwanza mimi naitwa Festo Richard Sanga, ni mkurugenzi wa Singida United FC iliyopanda daraja ligi kuu mwaka huu, kwa maana inajiandaa kucheza msimu wa 2017 2018. Singida United imepanda daraja mwaka huu, na kuzaliwa kwake kama klabu, historia fupi tu, ilianza mwaka 1972, wakati huo inaitwa Mto FC. Mto FC imeenda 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 ikakuwa, baadaye watu wa Singida wakaamua kuibadilisha kuwa Singida United FC. Baada ya mwaka 2012 2013 Singida United ikatoka kwenye mfumo wa kuwa klabu ya wanachama na kwenda kuwa kwenye mfumo wa kampuni. Na aliyenunua klabu hiyo kipindi hicho aliyenunua anaitwa Mzee Yusufu Mwandami. Mzee Yusufu Mwandami ni mfanyabiashara wa madini, ni mtu mkubwa famous pale Singida, ndio aliyenunua klabu ya Singida United na ndiye anayemiliki hadi sasa Singida United ambayo unaisikia kwenye mitandao mbalimbali na kwenye vyombo vya habari.
Mmepanda kucheza ligi kuu msimu wa 2017 2018. Kuna maswali mengi sana yamekuwa watu wakijiuliza kwa club kama Singida United, kwa club ambayo tumeshazoea mambo haya yanafanyika kwenye Singida, tutegemea tuone kwenye vilabu vitatu sana sana, Simba, Yanga, labda na Azam, kwa sababu wako vizuri financial. Tumeona mmefanya usajili wa gharama kubwa kidogo. Singida inapata wapi?
Ni kweli ni jambo la kushtua, na katika historia tuweke wazi kabisa kwamba hii ni klabu ya kwanza kwamba inapanda daraja, inapanda ligi kuu na inafanya usajili ambao hata Simba na Yanga wenyewe inawezekana ni nadra nadra kuona wakifanya usajili kama huo. Sisi tulichokifanya cha kwanza, tulifanya usajili mkubwa wakati wa kuipandisha timu. Tulivyokuwa na lengo la kuipandisha timu, tulifanya usajili mkubwa. Tuwasajili wachezaji karibu wanne kutoka timu ya Mgambo FC iliyokuwa Tanga na wengine Coastal Union, lakini pia tumsajili mchezaji kutoka Young Africa, Nizar Fani, mchezaji ambaye ni mkubwa sana. Tulimsainisha kwenda kucheza daraja la chini tukiwa na malengo kwamba ndio watu ambao wanaweza kaipandisha timu. Tuna wachezaji kama kina Shango ambao wamepandisha, kuna wachezaji kama kina Salum Kipaga, kuna wachezaji kama kina Rubawa, ni watu wachezaji ambao tuliwasajili wakitoka kwenye vilabu vikubwa vya ligi kuu kwenda kucheza kwenye daraja la chini ili waipandishe klabu. Kwa wakati ule tukiwa tumenuia kupandisha daraja na timu kweli imepanda daraja, tukawa tumeweka malengo ya kufanya usajili wa kuhakikisha timu tunayoiunda ya kucheza ligi kuu inaenda kuleta ushindani, lakini pili inaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tulianza scouting mapema kabisa kwenye kutafuta wachezaji. Tumetafuta wachezaji wazuri wa nje na wa ndani. Nitawataja baadaye wachezaji majina yao na vitu kama hivyo. Lakini pesa tunatoa wapi? Pesa tunatoa wapi za kufanya usajili huu ambao watu wengine wengi wanatishika? Kwamba klabu kwanza inamilikiwa na mfanyabiashara, hicho jue, mchimba madini, ni mtu ambaye ana hela zake. Lakini pili, sisi tayari tushapata supporters ambao wanaisupport club. Kwa sasa inategemewa na klabu moja tu. Tabora hawana timu, Simiyu hawana timu, Manyara hawana timu, Dodoma hawana timu, Singida ndo sisi. Kwa hiyo inategemewa na mikoa mingi. Kwa hiyo Halotel ameamua kutusupport. Lakini pili, umeona NMB wamekuja kutusupport, wametoa support yao ya vifaa kwa ajili ya training camp. Lakini kitu kingine ambacho hela tunakozitoa, tuna sponsors mwingine ambao wamejitokeza. Kwa mfano sasa tuna sponsor kutoka Puma Energy Tanzania, wanatusponsor sisi, ni wadhamini wetu. Lakini pili, tumeingia juzi mkataba na sportpesa, ni wadhamini wetu. Lakini tuna mwingine ambaye ni rafiki yetu wa karibu sana kwa maana ametoa support kubwa sana kwenye klabu, watu wa Oryx Gas. Oryx Gas wametoa hela, wametupa hela kwa ajili ya kufanya, tuliwaomba hela kwa ajili ya kufanya usajili, na tukiwaambia kabisa kwamba sisi tutawalipa kuwatangaza. Kwa hiyo ni watu ambao wametusupport vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio jeuri ya Singida United, na hivyo ndio vyanzo vya pesa vya Singida United inakovitoa, ambayo inafanya usajili mkubwa kama mnavyoona.
Mmekuwa mkifanya usajili mkubwa na mkifanya mapema sana, maandalizi mapema sana Singida United.
Yeah.
Naweza kusema kuliko vilabu vyote mmeanza kufanya usajili mapema kwa nguvu kubwa, kwa gharama kubwa.
Kabisa.
Kwanza, usajili mnaosajili ni mapendekezo ya mwalimu au mnasajili kwa sababu mnaona tu muongeze?
Cha kwanza sisi kama klabu tulianza na ule mfumo tu wa kawaida kwamba golikipa anapaswa nani, namba 2 we nani, namba 3, namba 4, namba 5, wachezaji ambao ni bora. Lakini kwenye huu usajili ambao tumeufanya kwa sasa, sehemu kubwa ni mapendekezo ya kocha Hans. Hans tumekuwa naye sisi toka mwezi wa kwanza kama mtoto wa karibu, na tumeingia naye mkataba kwenye mwezi wa 3. Kwa hiyo yeye alitupa kwamba Kati ya vitu anavyohitaji, anahitaji watu wa aina fulani, na kama ni international players hakutaka aingie kwenye mkenge wa Simba na Yanga wa kuletea wachezaji. Yeye mwenyewe alikuwa akikaa kwenye TV anaangalia wachezaji anaowataka. Kwa hiyo leo tukimzungumzia mtu kama Danny Usengimana, mfungaji mfungaji bora ligi kuu ya Rwanda mfululizo mara mbili, kocha amekaa na kimwangalia zaidi ya mechi nyingi na akatupendekeza kwamba huyu mchezaji mimi namtaka. Lakini pili, tumekuja kufanya wachezaji wengine walikuwa African, kocha alikuwa anaangalia michuano African na akaangalia attitude ya wachezaji kwamba kuna wachezaji wako Ghana, kuna wachezaji wako Ivory Coast, lakini alipima attitude yao kwa sababu amefanya kazi kule, akaona ni wachezaji ambao hawawezi kutufaa. Kwa akaamua kukimbilia kwenda Zimbabwe kwa sababu ameona attitude ya wachezaji wa Zimbabwe wanavyofanya pale Kaizer Chiefs, wanavyofanya pale Orlando Pirates, wanavyofanya pale Mamelodi Sundowns. Kwa akatuagiza kwamba na wahitaji wachezaji 1 2 3 waliokuwa African kwa national team ya Zimbabwe. Ndio maana leo unamkuta Elisha Mloiwa ambaye ni captain wa timu ya taifa ya Zimbabwe na namba 2 wao, beki wao alikuwepo African, yuko Singida United. Unamkuta mtu kama Twafaza Kutinyu, mchezaji ambaye alikuwa kwenye African, yuko Singida United. Unamkuta mtu ambaye ni under 20 wa timu ya taifa ya Zimbabwe kama Wisdom Mtasa, yuko Singida United. Kwa haya yote ni mapendekezo ya kocha, na kwa sasa baada ya hii michuano ametupa tena mapendekezo mengine ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi baada ya michuano ya SportPesa kupita, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikosi chake kinakuwa fit kwa msimu ujao. Yeah.
Mmemaliza nafasi 7 za usajili za wachezaji wa kigeni.
Yeah.
Mmemsajili Danny Usengimana, usajili ambao umewashtua wengi kulingana na uwezo wake, kulingana pia na uwezo, kwa sababu ligi kuu Rwanda inaonekana Tanzania. Ni mfungaji ambaye amefunga magoli makubwa, amesaidia timu yake ya Polisi FC ya Rwanda. Tumeona mitandao ya Rwanda imeripoti amesajiliwa kwa dola 100,000. Kuna ukweli kiasi gani katika?
Kwanza kuna hilo la kuripoti kwamba tumemsajili kwa dola 100,000. Ni wao wameripoti, lakini sisi bado hatujaweka wazi dau ambalo tulikuwa tumefikia kwa mchezaji. Lakini kimsingi mimi nimeenda Rwanda kuja kumsajili Danny Usengimana. Kwa hata hizi picha ambazo zinazunguka ni kwamba mimi nilienda kumfuata Danny Usengimana Rwanda. Nimefika pale nimekutana na watu kutoka Morocco wakija kumnunua Danny Usengimana kwa dola 140,000 wakimuhitaji. Lakini mimi niliongea nao na kwa mahusiano mazuri ya nchi yetu na nchi ya Rwanda, ukaribu wetu tulionao, watukubali ofa tuliyokuwa nayo sisi. Kwa nitaitangaza ofa ambayo tulichukua kwa Danny Usengimana siku ambayo tulikuwa tunamtangaza Danny Usengimana, kwa sababu bado hatujamtangaza officially kama mchezaji wetu, lakini tutavomtangaza tutaweka dao. Unaona, Danny Usengimana nadhani wengi mnamfahamu. Hata juzi ni mchezaji, ni striker wa timu ya taifa ya Rwanda. Hata juzi ameisaidia Rwanda kuscore walivyokuwa nje wanacheza game yao ya michuano ya kujiandaa na michuano ya Afrika. Kwa ni mchezaji ambaye hata sisi tunajivunia kuwa naye, tunajivunia kuwa na Dani, tunajivunia sana kumpata mchezaji kama yule ambaye hata Simba na Yanga hawaamini kama leo Danny Usengimana anaenda kucheza Singida United.
Kwa kawaida tu, kwa nguvu kubwa ya usajili mnaofanya, investment ambayo inafanyika kwa ajili ya msimu wa 2017 2018, kuna dalili kubwa kuna wachezaji wataachwa. Wachezaji nafasi yao iko hapa, wachezaji waliopandisha Singida United.
Kwanza sera club yetu lazima watu walijue. Sisi Singida United tuna wachezaji walioipandisha timu. Walioipandisha timu wote tuko nao hadi sasa, hakuna mchezaji aliyeachwa hata mmoja. Lakini tuna sera tuliyoifanya kwenye klabu kwamba wachezaji wote ambao wamepandisha timu, kuna wale ambao walikuwa ni first 11 ya club, it was a possible first 11 of the Singida United kabla haijapanda daraja, wale wataendelea na ligi kuu na klabu yetu. Lakini kuna wale watu ambao walikuwa wanaanzia bench na vitu kama vile, tumeshaanza taratibu za kuwatafutia timu za ligi kuu za nje hapa hapa ndani ya nchi, ambao sio nje ya Singida United. Kuna Njombe, kuna Lipuli, tayari tumeshaanza kuwatafutia. Kuna wachezaji na uwezo wa kucheza hivyo vilabu vingine, kwa hiyo tunatafutia kwenda huko. Lakini pili, kocha aliyepandisha timu tuko naye Felix Minziro na Chale Jumanne Chale tuko nao. Kwa hiyo wachezaji sisi hatujawaacha na hatutaki kabisa kuachana nao, kwa sababu kwanza wameonyesha heshima kubwa kwenye klabu yetu na ndio wanaoimiliki Singida United hadi sasa. Kwa hiyo tumeamua tu kuwaongezea nguvu kwa sababu michuano ya ligi kuu ni mikubwa, tumeamua kuongezea nguvu kwa kusajili wachezaji 7 wa kimataifa. Wachezaji 7 wa kimataifa ambao tumeshakwisha wasajili. Wa kwanza ni Shafiki Batambuze ambaye ni namba 3 wa timu ya taifa ya Uganda, alikuwa African. Lakini tumemsajili namba 2 Wisdom Elisha Mloiwa, tumemsajili Mtasa Zimbabwe. Tumemsajili Simbarashe hivi, mchezaji ambaye alikuwa Mamelodi Sundowns South Africa. Tumemsajili mwingine Twafaza Coutinho. Kwa na mwingine huyo mmoja hatujamtangaza, lakini tumeshamaliza usajili wake. Lakini soon itakuwa ni exclusive kwa Millard Ayo kumpata huyo mchezaji nani ambaye amesajiliwa na Singida United. Muda wowote ule tutamtangaza.
Ni kutoka nchi gani?
Ni kutoka nchi ya karibuni hapa, hizi ambazo zinatuzunguka, kwa sababu hamkawii kubashiri wachezaji wanakotoka, msitaki kutuchanganya na wachezaji wengine.
Position gani?
Ni beki namba 2. Ni beki namba 2. Na saizi yuko kwenye majukumu ya timu yake ya taifa. Kwa huyo ndo tumebaki naye kumtangaza mchezaji mmoja tu. Kwa wachezaji wa ndani tumesha wasajili wachezaji 7. Kwa tunataka jumla ya wachezaji 14, na ukijumuisha na wachezaji 11 waliopandisha timu ilete jumla ya wachezaji 25. Kwa 25 ndio itakuwa ndio idadi ya wachezaji wa Singida United kwa msimu 2017 2018. Tuliowasajili tayari kwenye ligi kuu ya ndani, wa ndani tumeshamsajili Atupele Green, ni mchezaji wetu. Tumeshamsajili Chuku kutoka Toto Africa, ni mchezaji wetu. Tumeshamsajili saizi mchezaji mwingine ambaye tumeshakwisha msajili, achana na Tupele, tumemsajili Roland. Roland kwa mshikamano tumeshamsajili, yuko na sisi. Kwa hiyo tuna wachezaji watatu tayari tumeshakwisha wasajili kwa ajili ya ligi kuu, na saizi tuko kwenye mazungumzo na wachezaji wengine mbalimbali. Yaani.